Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Bwana kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Maiki umeishusha sana, isogee kidogo.
Mambo ya Nyakati
Igonge kidogo, maana inashika. Tena. Haya, naweza.
wa pili ile sura ya 20 kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 29. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Mstari wa 23. Kwani wana wa Amon na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha ao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzie. 24. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. 25. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia, zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani kwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli.
Amen, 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 amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Yatosha mama, maiki ile izimwe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa macho kwangu, alafu nikudokolee kidogo kidogo, alafu msikie Mungu katika maungo yako na katika nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaangalia safari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yehoshafati. Huyu mtu ndio alikuwa amevaa mavazi ya sifa, na mtu aliyoanzisha sifa katika Israeli yote alikuwa ni Yehoshafati. Ndio alianzisha sifa kwa ajili ya adui ambao walikuwa wanawaonea. Kwa hiyo Mungu alishuka kwa Yehoshafati kwa sababu alikuwa na moyo mweupe, alikuwa na nafsi safi, alikuwa na mwili safi na mavazi safi. Alafu Yehoshafati ndio alichagua wana wa Asafu ili kumwimbia Mungu katika lile taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema, inazungumzia habari ya wafalme. Wafalme hao ambao wanatajwa hapa alikuwa ni Daniel. Wakina Daniel walitajwa kwa sababu katika miongoni, wakati Yehoshafati anawachagua wana wa Asafu wapande madhabahuni waimbe, walikuwepo. Baada ya kuimba, Biblia inasema Mungu akasikia, alafu akaachilia jeshi, lile jeshi likaenda kupiga maadui zao, na hata leo, alafu sehemu ile wakateka nyara, wakachukua mali zao, na hata leo wanaliita ni bonde la nini? La Baraka. Na leo umekuja katika bonde la Baraka. Patie Bwana makofi ya shangwe kabisa. Kwa hiyo inawezekana wewe ni mwimba sifa, una roho ya kuimba sifa, lakini haujui hiyo sifa iko ndani yako kwa sababu gani. Hiyo ni huduma. Usiigize, maana ukiigiza utaishia njiani. Wako watu ambao wanamwimbia Mungu kweli, wamechaguliwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Yehoshafati, akawachagua wana wa Asafu, alafu akawaleta mbele ya madhabahu, wakaimba. Mungu akatikisa kichwa, Mungu akafurahi, viungo vyao vikafunguka, na wana wa Israeli wakasonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapojiandaa kwa ajili ya sifa, lazima nafsi yako iwe safi. Maana isipokuwa safi, Mungu anaweza akakuulia hapo. Kwa sababu sifa ni Mungu, kuabudu ni Mungu, sio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekupa hicho kipawa, lazima umtumikie Mungu vizuri ipasavyo. Suleiman alikuwa anaandika mambo ya shairi kwenye ile kitabu cha Mithali pamoja na Zaburi. Alikuwa amesimamia hilo. Mungu alimpenda sana, lakini kwa upande mwingine Mungu hakumpenda sana kwa sababu alikuwa mwasherati. Na kama wewe ni mwimba sifa alafu unakuwa mwasherati, hicho kitu unatakiwa uache, kwa sababu iko siku utabebwa na machela. Amini usiamini ninachokuambia. Mwimba sifa ndio Mungu anamtambua huko mbinguni. Mwimbaji ndio Mungu anamtambua, na ni huduma iliyo bora, huduma ambayo yenye nguvu, yenye uweza. Sasa huwezi kuchanganya Mungu na mambo ya usherati. Yehoshafati alikuwa mtu ambaye ni safi. Biblia inasema akatakasika katika nafsi yake, katika roho yake, katika mwili wake, alafu akaweza kuwachagua watu wenye nguvu, wakaanza kumwimbia Bwana na nguvu zikashuka. Biblia inasema katika ule wimbo upepo wa kisulisuli ukatumwa, ukaenda ukaua maadui waliokuwa wanatesa wana wa Israeli, na Biblia ikasema wakateka nyara zao, wakazichukua zote. Mtu wa Mungu, nielewe ninachokuambia. Usikubali kuchanganya changanya. Kama unajua ni mwasherati, usiimbe sifa, acha. Acha kabisa, unamtukana Mungu. Kukie mwarara kama usikii basi.